Annonciata amekuwa akiishi maisha ya shida tangu alipozaliwa na hata baada ya kukua. Kwa vipindi tofauti, baadaye alikutana na wanaume waliomwahidi kumpenda na kumwambia kuwa hawatamsababishia maumivu kwenye moyo wake. Alizaa watoto wawili kwa baba wawili tofauti, lakini baada ya kujifungua wote walimtelekeza na kumwacha akihangaika na maisha. Kila kitu kilienda kombo na kujikuta akifukuzwa nyumbani hapo na kuonekana hana thamani tena. Aliachwa bila makazi na hakuwa na matumaini yoyote. Baadaye aliamua kwenda kijijini kuishi kwa kaka yake. Kwa kushirikiana na Afrimax pamoja na Wasamaria wema, walimchangia na kupata pesa. Pesa hizo zilitumika kujenga nyumba na sasa anaishi kwenye nyumba yake mwenyewe, na hii ni hadithi yake.
Yadufashije Annonciata.
Anasema baada ya kuwapoteza wazazi wake ndipo alipoanza kuishi maisha magumu na ilipelekea mpaka akaacha shule. Baada ya kuacha shule akaelekea mjini kutafuta maisha. Akiwa mjini alifikia mahali ambapo walikuwa wanahusika na masuala ya ujenzi, na hapo ndipo alipokutana na mwanaume mwenye asili ya Kituruki. Na mwanaume huyo alimwahidi na kumwambia kuwa atampenda na kumsaidia. Kutokana na changamoto alizopitia Annonciata, aliona kuwa hiyo ndio nafasi pekee ya kupumzisha moyo wake. Aliajiriwa kama mpishi mahali hapo na alikuwa akiwaandalia chakula kila siku. Maisha yake yalibadilika na kuonekana ya furaha na kupendeza. Na wakati huo mkataba wa mwanaume mwenye asili ya Kituruki ulikuwa umeisha, hivyo alirudi kwa Uturuki na akamwahidi kuwa mwanamke huyo watakuwa wakiwasiliana. Muda wa kujifungua ukafika, akajifungua. Alichokifanya mwanaume huyo ni kutoa jina la mtoto tu. Baada ya hapo ndio ukawa mwisho wa mawasiliano baina yao, na ndipo akaanza kuhangaika kutafuta kazi kwingine huku akiwa na mtoto wake mchanga. Akakutana na mwanaume mwingine kutoka Nepal ambaye alimpenda na kukubali kumtunza yeye pamoja na mtoto na kumuonyesha mapenzi ya kweli. Lakini mambo yalienda ndivyo sivyo. Lakini baada ya kumpa ujauzito mwanaume huyo aliondoka nchini na kurejea kwao na hawakuwasiliana tena. Ndipo alipozalishwa watoto wawili weupe na yeye ni mweusi. Lakini aliachwa akihangaika huku akiwalea watoto hao na kuwapatia mahitaji muhimu, lakini haikuwa kazi rahisi kwake. Moyoni mwake hakuwa na hofu juu ya malezi ya mtoto kwa sababu alikuwa akijua kuwa baba yake atakuwa akimtafuta kujua maendeleo yake pamoja na mtoto. Anasema kilichomponza ni kuamini maneno ya wanaume hao. Baada ya kurusha hadithi hiyo, maisha yake yalibadilika huku akipata msaada kutoka kwa watu tofauti tofauti. Watu mbalimbali walimchangia pesa, wengine walimpa ushauri, na ndipo akaanza kuwa na matumaini juu ya maisha yake. Anasema siku chache kabla ya kumtembelea alikuwa amepoteza tumaini na pia alitaka kujiua. Baada ya hayo alikuwa na msongo wa mawazo na alikuwa akichukia kila mwanaume aliyekuwa akimuona, lakini baada ya Afrimax kumtembelea alianza kuona nuru ya maisha yake. Baadaye alianzisha mradi wa kuuza sabuni ili aweze kujikimu na maisha, na ndipo mlipuko wa COVID-19 ukaanza na kukwamisha biashara nyingi ikiwemo ya kwake, na hali ya uchumi iliyumba. Alipaswa kulipa kodi ya nyumba lakini hakuwa na fedha za kutosha. Mwenye nyumba akamfukuza kutoka kwenye nyumba hiyo na akawa hana makazi tena. Akakumbuka kwamba kaka yake alimwacha kijijini, akaamua kurudi kwa kaka yake ambako alienda kuishi huko, lakini maisha kwake hayakuwa mazuri hata kidogo, kwani hakuwa na kazi ya kufanya ambayo ingeweza kumuingizia kipato kwa ajili ya kulea watoto wake. Kupata chakula haikuwa ngumu sana kwa sababu walikuwa wakitegemea chakula hiko kutoka kwenye shamba ambalo kaka yake alikuwa akilima. Siku moja Afrimax tulifunga safari na kumtembelea na aliweza kutuelezea vitu vingi juu ya maisha yake. Tuliweza kuomba watu wamsaidie kupata mahali pa kulala huku tukitafuta namna ya kumjengea nyumba yake mwenyewe. Afrimax na watu mbalimbali walijichanga kwa ajili ya mwanamke huyu. Tulifanikiwa kupata fedha na shughuli za ujenzi zilianza na mambo yalienda vizuri na hatimaye nyumba yake iliisha.
Baadaye tulimtembelea tena, akatukaribisha kwenye nyumba yake mpya akisherehekea kwa furaha, na alipata pesa ya kununua vitu muhimu vya nyumbani. Alipata watu ambao watakuwa wakilipia karo ya shule ya watoto wake, na yote hayo hakuweza kuamini kama yanafanyika kwa ajili yake. Sasa anajipanga jinsi ya kurudi kwenye biashara na kufanya kazi kwa bidii ili maisha yake yawe mazuri zaidi. Kwa jinsi alivyo na furaha, anasema hajui hata aongee nini, ila anachoweza kusema ni asante kwa wote waliomchangia na wanaoendelea kumchangia. Anasema kwa sasa hana wasiwasi kwa sababu ana nyumba yake na ana pesa ambazo ataanza biashara yake siku si nyingi. Kila anapokaa akifikiria maisha yake hapo awali na sasa, anakosa majibu kabisa, na anasema kwa Mungu hakuna jambo kubwa. Maumivu ni ya muda mfupi, yanaweza kudumu kwa dakika, saa, siku au hata mwaka, lakini mwishowe kuna kitu kingine kitakachochukua nafasi ya maumivu. Kitu kizuri unachotakiwa kujifunza ni kuwa na imani, maana matumaini ni imani inayoongoza kwenye mafanikio. Anasema wabarikiwe wote waliojitolea kunisaidia, na pia ibarikiwe Afrimax kwa kunitembelea na kurusha hadithi yangu iliyoweza kuwagusa wengi ulimwenguni. Asante kwa kuangalia, na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.